Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت حيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu iliyopita siku ya jana tulizungumza kwa kirefu kuanzia aya ya 22 na sehemu kidogo katika aya ya 23 ya suratu Yusuf. Aya ya 22 ilikuwa ikisema hivi: walamma balagha ashudda, na pindi alipofikia utu uzima au ukomavu. Na ndipo tuliposema kwamba neno balagha ashudda lina maana pengine zaidi ya moja katika Qur'an. Maana ya kwanza ni ile kufikia umri wa kubaleghe, na tulisoma baadhi ya aya za Qur'an zinazothibitisha neno balagha ashudda kwa maana ya kubaleghe. Lakini vile vile tuliona balagha ashudda vile vile ina maana ya kufikia umri wa miaka 40. Na ya tatu tuliona ni kule kuwa ni mtu mzima sasa ambaye anazingatiwa kuwa ana busara, anaweza kushauriwa. Ningeomba sana kama inawezekana tuwatulize kina mama juu, kwa sababu mara nyingi wakiwepo sauti zao zinaingia katika rekodi yetu. Na pia ningeomba mrekebishe hapa kidogo tuweze kusikilizana inshallah. Salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pawepo na watu watakaowatuliza kina mama huko kidogo tuweze kuendelea na darasa yetu vizuri. Mara nyingi sauti zao zinaingia katika rekodi zetu. Naam. Tulizungumza kwa kirefu makusudiwa ya balagha ashudda, nini maana yake, na tukaeleza kwamba katika Qur'ani pametumika kwa maana tatu tofauti.
Lakini neno atainahu hukman wa ilma, ikiwa hukman ina maana ya utume na elimu, basi balagha ashudda itakuwa maana yake alipotimia kiasi miaka 40. Lakini hukman ikiwa kwa maana ya hekima tu, basi balagha ashudda itakuwa na maana ya kubalehe. Hivi ndivyo tulivyoeleza kwa kirefu katika darasa yetu ya jana. Tukasema Mungu baada ya hapo alikamilisha aya hii kwa kusema wakadhalika najzil muhsinin, vivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa wenye kutenda wema. Na tukasema haya ni malipo ya duniani. Alipewa heshima, alipewa nafasi, alikuwa mtukufu, alikuwa waziri. Na ndipo tuliposema kwamba katika Uislamu mtu anapofanya amali njema malipo yake si akhera tu, bali hulipwa duniani kabla ya akhera, kwa sababu kila amali njema ina matokeo mazuri hapa duniani na kila amali mbaya ina matokeo mabaya hapa duniani. Sasa Mungu anazungumza kaida, principle ya kwamba vivyo hivyo, yani ndiyo kawaida, ndiyo ada tuliyokuwa nayo sisi ya kuwalipa wenye kufanya wema kwa vile vitendo vyao kuishia katika matokeo mazuri. Na hiyo inaashiria kwamba Yusuf alikuwa katika muhsinin. Kisha aya iliyofuata ambayo katika darasa yetu ya jana tulizungumza kwa uchache sana, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi, akamtamani, akamtaka yule ambaye yeye yumo katika nyumba yake, manake kinyume cha nafsi yake. Hakutaja nani, lakini ndivyo inavyofahamika kwamba aliyekusudiwa ni Imraatul Aziz, ni mke wa yule mheshimiwa Al-Aziz. Kwa hivyo katika mazungumzo yetu ya jana tulizungumza kwa kirefu sana mpaka mwisho wa darasa juu ya neno rawadathu, almurawada, na tukaeleza kwamba Uislamu haukukataza wala kuharamisha moja kwa moja zinaa, bali uliharamisha vile vyanzo vinavyoshawishi mtu kufanya zina, kwa sababu mtu haripuki mara moja akafanya tendo la zina. Kuna utangulizi fulani huwa unamuandaa yeye kuamua kufanya kitendo cha zina. Kwa hivyo aya ya Mwenyezi Mungu isemayo wala taqrabu zina imeharamisha kukaribia zina, kwa maana kufanya vile vitendo ambavyo vinaweza kukusogeza karibu na tendo la zina. Tulitaja vitu takriban 10 katika vitu ambavyo vimo katika sheria ya Kiislamu. Katika hivyo vitu nakumbuka tulichokiacha ni kimoja tu, nacho ni kule mtu kukaa faragha, mwanaume na mwanamke ambao wanaweza kuoana wakakaa faragha bila kuwepo watatu wao, mahala ambapo ni vigumu kuingia watatu wao, ni haramu Kiislamu, na ni haramu hata kama wale wawili wameshughulishwa katika eneo lile na ibada, kwamba wako faragha, wamefunga mlango, wanafanya ibada, ni haramu bado, kwa sababu hadithi zinasema kwamba hawatokaa wawili, mwanaume na mwanamke, faragha ya namna hiyo, ila sheitani atakuwa ni watatu wao. Sasa vitu vyote hivi tulivyovitaja jana, ikiwemo kufikiria katika mambo hayo, ikiwemo kutazama, ikiwemo kugusa, ikiwemo namna ya matumizi mabaya ya sauti kwa mwanamke, ikiwemo mavazi yake, ikiwemo mchanganyikano baina ya wanaume na wanawake bila mipaka, na yote tuliyoyasema jana kiasi mambo 10, kama haya yataepukwa na walimwengu wa leo, Kwa kiasi kikubwa sana mambo ya zinaa yataepuka katika jamii. Kwa hivyo mambo ya kubaka, na mara nyingi unajiuliza kwamba mwanamke anakuwa katika mazingira gani mpaka abakwe? Pale anaporuhusu faragha baina ya yeye na wanaume, huwa ametoa fursa kubwa sana ya yeye kumfanyia tendo kama hilo. Pale mipaka ya yale tuliyoyataja jana inapovunjwa, inakuwa ni fursa rahisi sana ya mwanamke kufanywa vile. Kama ambavyo vile vile hadithi inasema na Qur'ani inasema kwamba atakapovaa mavazi ya heshima ataheshimiwa na wala hataudhiwa. Kwa hiyo watu wataepuka kumuudhi mwanamke wa sampuli hii. Sasa haya tuliyozungumza kwa kirefu. Kwa nini jana tulizungumza kwa kirefu sana kuhusu masala haya? Kwa sababu tulisema hivi, Sheikh Sha'rawi na mufassirina wengine wanasema kwamba suala la yule mama mwenye nyumba aliyejulikana katika vitabu vya sira kuwa ni Zuleikha, kufikia hadi ya kutaka kumkamata kwa nguvu Yusuf halikuwa jambo la ghafla lililotokea siku moja, bali alifanya mengine yote ndani ya nyumba, yote ya kumshawishi Yusuf kuingia katika mtego wake. Kwa hivyo lile lililotajwa baadaye katika Qur'ani kama tutakavyoona lilikuwa ni khitamu, ni kuhitimisha tu yale ambayo kishaona kwamba yameshindikana. Kwa hivyo kilichobaki, lugha ya ushawishi ikiwa haijanufaisha hutumika lugha ya mabavu. Kwa hivyo lugha ya mabavu ilikuwa ni hatua ya mwisho kwake. Kwa hivyo uta-imagine kwamba alikuwa akivaa vipi mbele ya Yusuf, alikuwa uso wake una sura gani mbele ya Yusuf, alikuwa akijenga mazingira ya sampuli gani mbele ya Yusuf kutuma zile message ili Yusuf amuelewe ile nia yake. Haya ndiyo anayosema Sheikh Sha'rawi kwamba yote yalifanyika. Sheikh Sha'rawi ili kujenga taswira ya yale yaliyofanyika anasema naftari, tufanye iftiradhi kwamba kwa mfano alikuwa akimwambia Yusuf hivi, niletee kitu fulani, na Yusuf akifika anamwambia kwa nini unakaa mbali, sogea karibu. Anasema hizi ndio taswira ambazo tunaweza kuzitasawur ndani ya ile nyumba na mfano wake. Kwa hiyo si suala la ghafla lililotokea siku moja, bali alitumia mbinu nyingine nyingi, zilipokwama ndipo alipoamua kutumia ile mbinu ya mwisho. Sasa katika aya hii ambayo tulianza jana, Mwenyezi Mungu anasema akamtaka yule ambaye yeye Yusufu yumo katika nyumba yake kinyume na matakwa yake. Kwanza tujiandae kufahamu jambo moja. Tutakuja mbele katika mjadala wa kwamba Yusuf alikuwa katika hali gani, kwa sababu kuna swali liliulizwa hapa kwamba Yusuf mwenyewe je, hakumtamani? Hakumtaka? Mbona Qur'ani inaonyesha hivyo? Sasa huu ni mjadala ambao upo, na ningeomba tena wakina mama tusikie sauti zao huko nyuma. Huu mjadala upo na tutaona katika aya zinazofuata, lakini ningetaka mapema kuanzia hapa twende pamoja kwamba rawadatuhu ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanayoashiria kwamba alimtaka yeye Yusuf. Hakuna ishara katika aya hii kwamba Yusuf ndiye alimtaka. Kwa hivyo tukianza hapa tukienda pamoja tunaweza kufikia mahala pazuri. Kwa hivyo aya inasema warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi, akamtaka yule ambaye yeye Yusufu yuko katika nyumba yake kinyume na matakwa ya Yusuf. Wa ghallaqatil abwaba, akafunga milango. Sasa hapa ndipo tuliposema ni ile hatua ya mwisho. Matumizi Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea tukio hakusema wa ghalaqatil abwaba, akafunga milango, kwa maana ya kwamba alifunga hali ya kawaida tu, lakini ghalaqat yani ahkamat ghalqaha, kuna mbalagha, kuna kutia chumvi, mbalagha Kiswahili wanasema, kwa maana ya kwamba alihakikisha imefungwa sawa sawa. Ndio ile unafunga mlango kisha unajaribisha kwamba umefunga sawa sawa, hiyo ndio ihkam. Kwa hivyo hakufunga tu kufunga, lakini alifunga sawa sawa na kuhakikisha kwamba amekomea sawa sawa. Ghallaqat na ashadda yadullu ala shidda au ashadda tadullu ala shidda. Katika lugha ya Kiarabu matumizi haya ile lamu badala ghalaqat ikawekwa shadda, ghallaqat, inamaanisha kutumika nguvu kidogo katika hilo tendo. Kwa hivyo Mungu anasema al-abwaba, milango, maanake haukuwa mlango mmoja wala milango miwili, pengine ni mitatu kwenda mbele. Na hii ndiyo maana ya wingi katika lugha ya Kiarabu. Ukirejea katika tafsiri na riwaya mbalimbali zinaonesha kwamba milango ile ilikuwa saba. Kawaida nyumba za waheshimiwa, wafalme, watukufu, mawaziri huwa si nyumba ndogo, zina zaidi ya mlango mmoja, na pengine unapotaka kumuona hutoingia mara moja na kumuona. Fungua mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatimaye ndio umuone. Kwa hivyo huyu mtukufu mheshimiwa wa Misri, au tuseme kiongozi wa mawaziri, nyumba yake vile vile ilikuwa kubwa kiasi hicho. Hii ndio kawaida. Sheikh Sha'rawi taban anatunukulia kisa ambacho tumezoea kukisikia kinyume na anavyonukuu, lakini si haba vile vile anatoa zile rejea za kwamba amekinukuu wapi, kwamba katika zama za Muawiya kuna bwana mmoja alikataa kwamba Muawiya ni Amirul Mu'minin, yeye kapinga, na Muawiya akaelewa kwamba bwana yule anapinga kwamba yeye ni Amirul Mu'minin, akaagiza aletwe. Sasa jamaa wale waliokwenda kumkamata wakamsukasuka kisawasawa, vitisho, na anapelekwa kwa mtu ambaye yeye kakataa utawala wake. Alipofikishwa akafunguliwa mlango wa kwanza, akijua atamkuta Muawiya, hakumuona. Ukafunguliwa wa pili, hakumuona. Maanake bado anakwenda mpaka kufunguliwa milango kadhaa, anamkuta ndo Muawiya, na ile hali ya waka alisema salamu alayka ya Rasulullah, sio Amirul Mu'minin tena. Maanake lile la Amirul Mu'minin alolikataa kampa zaidi, kwa sababu ya heiba ya mahala na ile hali kwamba akiingia anaona mahala pazito. Kwa hiyo akasema salamu alayka ya Rasulullah. Sasa hapa tunaona kwamba palikuwa na milango mingi na kaikomea sawa sawa. Kisha ikomea, Yusuf ni kijana mdogo, taban ni baligh, lakini bado ana ile heshima kwamba huyu ndio mama mwenye nyumba niliyofadhiliwa mimi. Ana namna fulani bado ya kuheshimu. Kwa hiyo akakokotwa mpaka kule. Sasa baada ya hapo anamueleza malengo yake sasa. Suala ni kwamba kwa nini alikomea ile milango sampuli ile? Iko wazi kwamba asipate mtu kuingia kwa urahisi. Lakini pili, kumpa matumaini Yusuf kwamba ikiwa atalifanya lile tendo litakuwa ndani ya kuta nne, halitotoka nje. Kumpa matumaini ya usiri wa lile tendo lao likifanyika. Ihtimali mbili hizi ndizo anazozieleza Sheikh Makarim Shirazi katika tafsiri yake. Sasa Mungu anaendelea kwa kusema waqalat, akasema sasa yule mama mwenye nyumba Zulaikha, Haytalak, njoo. Manake sasa anataka atimize lile lengo lake. Ndio maana nikasema kwamba hata hii lugha haiashirii kwamba ndio kwanza watu wanaanza safari yao, bali inaashiria kwamba tangu hapo alishamuonyesha ishara nyingine zote. Hapa alikuwa akimtaka ahitimishe. Haytalak, njoo. Mazingira yanatafsiri kwamba njoo kwa ajili ya nini. Ile context inatafsiri kwamba njoo maana yake nini. Na Yusuf mwenyewe alielewa kwamba njoo maana yake nini, kama ambavyo wewe vile vile ungeelewa. Sasa mazingira ya tukio huchangia tukio kufahamika makusudio yake. Kwa hivyo waqalat haytalak, njoo. Majibu ya Yusuf alayhi salam, na hapa ni nukta muhimu ya kujifunza, na hasa kwa watu ambao wako katika umri wa mhemko, almurahaqa, kama alivyokuwa Yusuf alayhi salam. Na hii ni katika darsa analokusudia Mwenyezi Mungu lifike kwa walimwengu, wakati ambapo vijana wa sasa hivi baba na watu wazima wanahonga ili wapate mwanamke. Huyu anatakiwa yeye mwenyewe alitende lile bila gharama yoyote, na anayemtaka si mtu mdogo, mke wa kiongozi mwenye sababu zote za kupendeza. Kama kupendeza ni gharama, ana gharama zote za kupendeza, na ni mtu mzito. Sasa ulimwengu wa leo, kijana wa leo akipata fursa kama hiyo kisha akaiepuka, wenzake wanamuita nani? Wanamuonaje? Fala. Hivi ndivyo ambavyo namna jamii ilivyochafuka kiasi kwamba utaonekana kwamba wewe si mwerevu. Na hivi ndivyo ikichafuka jamii, yule muovu anaonekana ni mwerevu. Imagine kwamba uko katika ofisi za serikali, fursa ya rushwa iko wazi kabisa, wenzako kila siku wanajenga majumba, kisha wewe unaikataa, wenzako wanakutizama vipi? Sasa hapa ndipo tulipofikia katika maisha yetu ya kijamii. Sasa Yusuf baada ya kuambiwa vile, maneno yake yalikuwa hivi: ma'adha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu. Ni sawa sawa kusema a'udhu billah, najilinda na Mwenyezi Mungu na nini? Na kitendo hicho. Kwa hivyo Yusuf tayari kahitajia msaada wa Mungu, na hapa ndipo utakapoona kwamba hata kama mtu ni maasumu, haina maana ametakaswa na Mwenyezi Mungu bila yeye kufanya jitihada zozote. Hapana. Yaani kila binadamu anahitajia msaada wa Mungu kuwa mwema. Yaani qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Hizi sura muawwidhatain zinatufunza namna ya kuomba msaada wa Mungu kutokana na shari ya alivyoviumba, kutokana na shari ya hasidi ya usiku na kuingia. Sote tunahitajia msaada wa Mungu, na yeye ndiye katufunza namna ya kuomba msaada, msaada wa ulinzi, ili tusitoke nje ya mstari. Sasa Nabii Yusuf alayhi salam mapema, yeye akiwa kama binadamu, akaona hapa anahitajia nguvu za Mungu zimsaidie. Ma'adha Allah, manake astaidhu ma'adha. Kwa hivyo ni dua hiyo, ni maombi ya kwamba Mungu amlinde na ile hali, na ilikuwa ni nia ya kweli ya thabit ya kupata nguvu za Mungu zimsapoti katika hali ile. Na sote tunakubaliana kwamba ni hali nzito, ni hali nzito, kwa sababu suala jingine utakalojiuliza ni kwamba yule mama alipomwambia njoo alikuwa katika hali gani? Sasa ni vitu ambavyo unaweza ukajaribu kutasawuri. Je, alikuwa katika hali ya kawaida au labda kuna maandalizi fulani alishayafanya kwake?
Kwa hivyo hilo linatia mtihani zaidi kwa kijana ambaye ndio kwanza kapevuka, ambaye anahisia kama kijana mwingine yoyote, bali hata kwa mtu mzima. Lakini darasa tunayoipata ni hii kwamba alisema maadha Allah, naomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, a'udhu billah. Kwa hivyo akasema innahu rabbi ahsana mathwaya. Hapa kuna mjadala mrefu. Taban kuna moja katika visa kizuri kwa hakika, lakini sioni kama fursa inatupa nafasi sisi tukisome, lakini nitakielezea kwa muhtasari tu kwamba Sheikh Sha'rawi vile vile anaeleza matumizi ya hili neno maadha au a'udhu kwamba ni swala ambalo lilimpitikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika historia yake, pindi ambapo alimuoa mwanamke mmoja mzuri, alafu wake zake walipogundua kwamba yule mwanamke anayetaka kumuoa au aliyemuoa ni mzuri, anavutia, wakaona kwamba watakosa fursa wao. Kwa hivyo anataja riwaya hiyo kwamba palikaa wawili katika wake za Mtume, wivu kawaingia, wakahisi kwamba mapenzi ya Mtume yanaweza kuelemea upande ule, na mashaallah yule mwanamke mzuri alikuwa ni mtoto wa mfalme. Riwaya maelezo yake anasema kanat shadidatan jadhibia, alikuwa anavutia sana. Wa sha'arat ba'd min nisa'i nabii bilghirati minha, baadhi ya wake za Mtume, Sheikh Sha'rawi anasema wakahisi wivu. Waqalat wahidatun minhunna, akasema mmoja wao, Sheikh Sha'rawi anasema la'allaha Aisha radhiyallahu anha, pengine alikuwa ni Aisha. In tazawajaha, ikiwa Mtume atamuoa huyu, wa dakhala biha, akaenda naye, kad yufdhiluha anna, anaweza kumfadhilisha kwetu wewe vile anavyoonekana. Waqalat lil'arus, akasema kumwambia bibi harusi, inna nabiyya, hakika Mtume, yuhibbu kalimatan ma wa yajibu man yaquluha wa yuhibbu man yaquluha, anapenda neno ma na anampenda atakayelitamka. Fasalat alfatatu anil kalima, yani anapenda neno fulani, akaliuliza neno gani lile. Faqalat laha Aisha, Aisha akamwambia in iqtaraba minki quli, ikiwa atakukaribia wewe sema hivi, a'udhu billahi mink, najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe. Wewe ndio sinema wametengeneza. Faghadaraha Rasulullah wa qad rutti bima'adhin wa sarrahaha as-sarah al-jamil, Mtume akamwacha baada ya kutamka maneno yake. Haya anayonukuu Sheikh Sha'rawi, na taban anasema kwamba Ibn Hajar ameelezea haya katika tabakati yake, na akasema moja kwa moja kwamba inna Aisha wa Hafsata dakhalat alaiha awwal ma qadamat, mpaka mwisho wa maelezo. Lakini tutaona neno a'udhu billahi namna lilipokuwa zito lilipotamkwa, Mtume ikabidi amwache yule mwanamke kwa mujibu wa maelezo haya. Sasa turudi katika maelezo ya aya zetu. Innahu rabbi, Yusuf aliposema maadha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu na kitendo hicho, akasema innahu rabbi, hakika yeye ni Mola wangu mlezi. Maana ya kwanza. Maana ya pili, hakika yeye ni mlezi wangu, kwa sababu ikhtilafu iliyopo baina mufassirin, neno rabbi alikusudiwa nani? Je, ni rabbi rabbil alamin Mwenyezi Mungu, au rabbi yule mlezi mzee mwenye nyumba? Ukienda katika tafsiri nyingi ikiwemo Majma'ul Bayani ya Tabrasi, Tafsirul Manar na nyingine nyingi, wanasema rabbi hapa si Mwenyezi Mungu, bali rabbi ni yule mwenye nyumba mzee. Innahu rabbi, hakika huyu mwenye nyumba ni mlezi wangu. Ahsana mathwaya, Ameyaboresha sana makazi yangu. Na hii ni kwa sababu ya ile kauli ya wasia, akrimi mathwahu, makazi yake yafanye yawe mazuri ya heshima. Kwa hiyo Rabbi alikusudiwa hapa ni mwenye nyumba, na ndipo tutakapoona katika aya nyingi katika sura hii neno Rabbi limetumika kwa maana ya binadamu. Na utaona kwamba pindi walipokuwa jela wale, alimwambia nikumbuke mbele ya mlezi, alikusudiwa ni yule waziri au mkuu wa waziri. Na zaidi ya mahala pamoja neno Rabbi limetumika kwa maana hiyo. Na Mungu anapoitwa ni Rabbil Alamin ni kwa sababu binadamu anaweza kuwa ni Rabbu, Rabbul Bait, ni mlezi, msimamizi wa nyumba. Lakini sifa hii ni ya kuazima, mwenyewe anayehusika ni Mungu. Kwa hivyo yeye ni Rabbil Alamin, ndio Rabbi alikusudiwa hapa. Kwa hivyo kaunganisha baina ya vitu viwili, kwanza maadha Allahi, kisha innahu rabbi, hakika huyo mwenye nyumba huyo ni mlezi wangu, kanilea vizuri, kwa nini leo hii nimfanyie khiana? Hapa kuna haki mbili, haki ya Mungu kwa sababu umefanya maasi, na haki ya mwenye mume, mwenye mke. Kwa hivyo waliyadhu billah, unapomchukua mke wa mtu umefanya maasi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia umemdhulumu binadamu mwenzako. Kwa hivyo Mungu hatakusamehe ikiwa yule muhusika hakukusamehe, kwa sababu ni haki yake vile. Sasa mtu kuiba mali ya mtu kisha akaomba msamaha kwa Mungu, bado haki ya mtu imepotea, ana haki yule, ima aridhie au umrejeshee ile haki yake. Kwa hivyo utaona ugumu wa masala haya kwamba vile vile umemdhulumu yeye, lakini pia umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aliona uzito katika nyumba ambayo mwenye nyumba kamkirimu, kamheshimu, kampa nafasi, kisha amfanyie khiana. Akalikataa hilo. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yeye ni Mola wangu mlezi. Tungeomba akina mama tusikie kidogo huko tafadhali. Innahu rabbi, hakika yeye ni Mola wangu, ni mlezi wangu, ahsana mathwaya, ameyatukuza, ameyapa heshima makazi yangu, siwezi kumfanyia khiana. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika ilivyo hawezi kufaulu mtu dhalim. Hii ni principle ya maisha kwamba dhalim hatima yake haitokuwa kufaulu, na kile kitendo cha kuzini ni dhulma, hatima yake haitokuwa nzuri. Ukiwa mu'min Muislamu, ukifahamu kanuni hii utaishi nayo kwamba penye dhulma hakuna kufaulu. Mtu anapotafuta mafanikio kupitia dhulma hatoyafikia vile anapotarajia. Walaqad hammat bihi, Mwenyezi Mungu anasema kwa kutilia mkazo kwa lam na qad, na hakika yule mwanamke alimtamani. Walaqad hammat bihi, kwa hakika alimtamani. Wa hamma biha laula an raa burhana rabbi, na Yusuf, naomba tusikilizane hapa, na Yusufu angelimtamani lau si kuona ishara ya Mola wake mlezi. Hii ndio tafsiri sahihi ya aya hii, kwamba na Yusuf naye angelimtamani lau kama si kuona ishara ya Mola wake mlezi. Aya hii ndiyo inazungumzwa sana kuashiria kwamba na Yusuf naye aliingia katika makosa, kwa sababu ikiwa hammat bihi wa hamma biha, maana yake na yeye pia alimtamani. Lakini tukubaliane kwamba basi na yeye alimtamani. Kuna nafasi ya makosa, kuna nafasi ya maasi.
Pindi panapozungumzwa umaasumu wa mitume, kuna mitume katika Qur'an pameelezwa baadhi ya matukio yao yanagusiwa kama vielelezo vya wale mitume kuwa walifanya makosa, na wengine hujenga hoja katika hilo. Kwa upande wa Yusuf ni hapa, lakini kule mwanzo tumeona rawadatuhu, yeye ndiye aliyemtaka pasina matakwa ya nafsi yake. Lakini tutizame kipengele hiki ambacho tumekisoma sasa hivi. Riwaya ya Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam inasema hivi, kwa sababu aliulizwa yeye na Al-Ma'mun. Al-Ma'mun al-Abbasi alikuwa khalifa katika Bani Abbas. Akamkabili imamu akamuuliza hivi, si kwamba nyinyi mnasema kwamba mitume ni maasumi, hawafanyi madhambi, hawafanyi makosa? Ala taquluna anna al-anbiya ma'sumun, si mnasema kwamba mitume ni maasum? Faqala al-imamu, imamu akasema bala, ndivyo, ni maasumin. Faqala, akasema al-Ma'mun al-Abbasi, fama tafsiru hadhihi al-aya, basi tafsiri ya aya hii ni walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Hiyo aya tulisoma. Imamu akasema laqad hammat bihi, ni kweli alimtamani Yusuf, walaula an ra'a burhana rabbih la hamma biha kama hammat, na lau kama Yusuf sikuona ishara na alama za Mola wake mlezi, na yeye angemtamani kama ambavyo yule mama alimtamani. Haya ni maneno ya Imam. Lakinahu kana ma'suman wal ma'sum la yahumu bidhanbi wala yatihi, na yule maasum hatamani kufanya dhambi wala halifanyi. Haya ni maneno ya Imam. Sasa katika kuelezea aya hii, maulama wana aqwal, wana kauli mbalimbali zinazoelezea kuhusu suala zima la hamma biha. Kauli ya kwanza labda tuende nayo inayoashiria kwamba Yusuf alayhi salam na yeye alitamani lakini hakufanya kitendo. Sasa suala ni kwamba sheria ya Kiislamu inasemaje kwa mtu atakayetamani kufanya maasi yoyote yale kisha hakufanya? Umetamani kuiba kisha hukuiba, je, unaandikiwa kuiba? Umetamani kusema uongo lakini hatimaye hukusema uongo, je, unaandikiwa kusema uongo? Katika sheria ya Kiislamu huhesabiki kwamba umetenda kile kitendo. Kwa hivyo ikiwa mtu amefikiria kufanya maasi yoyote yale, lakini baadaye akaweza kujizuia kwa utashi aliokuwa nao, hawezi kuhukumiwa kufanya tendo lile. Na inapaswa ieleweke kwamba mitume wanatamani, si kwamba hawatamani, na ndio maana wanaoa. Na mitume si kwamba hawana zile sifa za kibinadamu, bali wana nguvu za utashi, ile irada za kuweza kujizuilia kufanya maasi. Hii ndio tofauti. Sasa wanakula vyakula, wanakwenda haja, wanakwenda masokoni, wananajisika, wanajitoharisha, wanachukua udhu kama wengine, wanawaendea wake zao, wanapata watoto. Ile hali uliyokuwa nayo wewe na yeye anayo, la sivyo asingekuwa qudwa, asingekuwa role model, kwa sababu yuko tofauti. Anakuwa ni kigezo pale anapokuwa na sifa kama zako ili umwige, kwa sababu yeye amekuwa ni kigezo cha upeo mathalan wa tabia. Sasa ikiwa ana sifa tofauti, hatuwezi kumwiga. Ndio wasiojua wakasema wakati wa Mtume, mali hadha rasul, yukoje huyu mtume? Yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi, anakula chakula na anatembea sokoni. Maana walitarajia wamuone tofauti, sio? Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, lau katika ardhi hii, dunia Pangekuwa na malaika wanaishi wanatembea kwa utulivu, basi wangetumiwa mtume katika malaika. Kwa hivyo mtume ana zile sifa ulizokuwa nazo za kibinadamu, lakini zaidi ya hapo ana utashi wa hali ya juu wa kuweza kujizuia na maasi. Kwa hivyo anaweza akatamani lakini akajizuia, nguvu hizo anazo, bado hutokuwa umemtoa katika sifa ya umaasumi. Na ndivyo tutakavyoona katika aya zinazofuata zinazothibitisha kwamba Yusuf hakukosea. Sasa hii ni kauli ambayo ina nguvu na ndio inaelezwa na mufasirina wengi, lakini kauli nyingine ni kwamba Yusuf alikosea, alifanya maasi na Mungu ndiye aliyemsaidia kumuokoa na ile maasi. Ndio laula anraa burhan rabbi, lau kama sikuona ishara ya Mola wake. Baadhi ya tafsiri zinasema kwamba alipokuwa tayari katamani na nafsi yake imemsukuma, manake katika hali kama ile binadamu anakuwa katika vita baina ya yeye na nafsi yake, au kwa lugha nyingine baina ya akili na nafsi. Akili ni maasumi inamkataza, nafsi inamvuta. Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, inamkokota afanye. Ule ni mtihani ule. Alipokuwa katika hali ile alivutika kufanya, wanasema baadhi. Lakini burhana rabbi, ishara ya Mola wake mlezi ni ipi? Wanasema kwamba ghafla alimuona Yaqub alayhi salam akionyesha kumkemea, wengine wanasema akiuma kidole, ishara ya kwamba unachotaka kukifanya ni kibaya kizito. Pale akajizuia. Baadhi wanasema hiyo ndio burhana rabbi, ishara ya Mola wake mlezi. Na pametumika neno burhana rabbihi, sio burhana Allah, kwa sababu kitendo kile kinahusishwa na malezi, yani muktadha ni malezi, ndipo pakatumika neno rabbi, kwa sababu context iko katika malezi, na ile kuona ishara ya Mola wake ni katika kumlea yeye ili asiangukie katika maasi. Kwa hivyo Mungu anasema laula arraa burhana rabbi, na Yusufu angemtamani lau kama asingeona ishara ya Mola wake mlezi. Kadhalik, vivyo hivyo, yani hivyo tulivyofanya ndivyo ambapo tumekusudia kufanya kwa Yusuf na watu mfano wake. Kwa Yusuf linasrifa anhu su'a wal fahsha, ili tuweze kumwepusha na uovu na uchafu. Sasa hapa inatusaidia kufahamu kauli ya tatu. Kauli ya tatu inasema wote walitamani, kwa sababu neno hamma kwa wale wanaojua Kiarabu kidogo ni kitenzi ambacho kinahitajia mafuulun bihi, lakini haikutajwa kwamba alitamani nini, yani ile mafuul haikutajwa. Kwa hivyo almutaallaq hakutajwa. Ni kama katika iqra tuliwahi kusema iqra, almutaallaq haipo. Kwa hivyo yadullu ala al-umumi, ay iqra kulla shay. Tulitoa maelezo kwa kirefu kidogo. Sasa anasema kwamba wengine wanasema kwamba alichokitamani Yusuf hakikuelezwa na alichokitamani yule mama havikuelezwa vile vile. Sasa baadhi wanasema kwamba mama alitamani kutenda lile tendo la kiovu na Yusuf alitamani kumpiga. Hii ni maana vile vile imesema. Kwa hivyo linasrifa anhu as-su'a wal-fahsha'i, ili tumuepushe na su'i, kumpiga, al-fahsha'i na zina. Hii ni kauli. Kauli nyingine inasema hivi, maana ya hamma bihi wa hammat biha, kwamba yule mama alifikia mahali sasa hamu yake ni kumpiga Yusuf, baada ya kuwa Yusuf amekataa. Wa hamma biha, na Yusuf vile vile na yeye alitamani ampige.
Lakini hilo Mungu akaliepusha. Maanake na yeye alipatwa na hasira na ghadhabu. Hizi ni kauli zinazolenga zaidi kuonyesha umaasumu wa Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo Mungu anasema linasrifa anhu su'a wal fahsha. Kwa hivyo kule kuona burhana rabbihi, lengo lilikuwa nini? Kumwepusha na uovu na uchafu. Innahu min ibadina al-mukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu waliotakaswa. Sasa hapa al-mukhlasina inatuongezea hoja juu ya umaasumu wa Yusuf alayhi salam. Mukhlasu sio mukhlisu, ni yule aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu, na huwezi ukatakaswa kama huna jitihada za kujitakasa. La sivyo hata Firaun atakuja siku ya Kiyama na kudai kwa nini Mungu ulimtakasa fulani hukuni takasa mimi, ni upendeleo, sio? Kwa hivyo anayetakaswa na Mungu ni yule aliyefanya jitihada za kujitakasa, Mwenyezi Mungu akamsindikiza. Ndio ile waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Kwa hivyo ukiwa na jitihada za kuwa mwema, Mwenyezi Mungu anakusaidia katika hilo. Kwa hivyo Mungu katika aya hii anasema hakika Yusuf ni katika waja wetu waliotakaswa. Kwa hivyo hawezi kufanya jambo kama lile. Na utaona kule katika ahadi ya nani? Ahadi ya Ibilisi. Ibilisi alipofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu akapewa muda, alisema hivi kwa kiburi, qala la aghwiyannahum ajma'in, nitawapotosha wote hawa binadamu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, illa waja wako katika wao waliotakaswa. Sasa kama Yusuf ni katika al-mukhlasin, Ibilisi mwenyewe kakiri tangu awali kwamba hamwezi mtu sampuli ya Yusuf. Kwa hivyo hakuwa na lolote lile la kutaka kufanya maasi katika mazingira yake. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema wastabaqal bab, wakakimbilia mlangoni. Neno istabaqa ni kule kukimbilia, lakini katika hali ya mashindano. Mashindano yepi? Yusuf anataka atoke na mama anamzuia kutoka. Kwa hivyo istabaqal baba, walikimbilia wote mlangoni, kila mmoja akiwa na nia tofauti na mwingine. Huyo anataka kutoka na huyo anamzuia kutoka. Kwa hivyo Yusuf ilikuwa maamuzi yake ya mwisho sasa ni akimbie, aifungue ile milango ili aweze kutoka asalimike. Lakini ajabu ni kwamba Qur'ani inataja mlango mmoja tu, wastabaqal baba, wakakimbilia mlangoni, lakini yeye ghalaqatil abwaba, alifunga milango. Sasa ni mlango upi huu katika hiyo milango? Je, ni wa kwanza, wa katikati, wa nini au wa mwisho? Sheikh Sharawi anasema ilikuwa ni mlango wa mwisho, na kama ni wa mwisho ina maana alishafanya jitihada ya kutoka milango mingine yote. Kwa hiyo kilichobaki ilikuwa ni ule mlango wa mwisho tu. Wastabaqal baba waqaddat qamisahu min duburin, akaipasua kanzu yake min duburin, kwa nyuma. Qaddat, katika ile hali ya kuvutana, yeye Yusuf anataka akimbie na mama yule anamzuia. Kilichotokea ni kupasuka kanzu yake nyuma. Hiyo ndio maana ya qaddat. La tena maana qadda katika lugha ya Kiarabu si kupasuka tu, bali ni kupasuka kwa urefu. Lao ingepasuka kwa upana ingekuwa qatta au qattat. Kwa hivyo qaddat, alipasua kanzu yake kwa nyuma, lakini mpasuko kwa urefu, si kwa upana. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa alfaya sayyidaha ladal bab, wote wawili wakakutana kwa ghafla. Ndio maana neno alfaya, na mume wake mlangoni. Manake sasa pamekuwa na watu watatu, Yusuf, Mama Zuleikha Na mume wake Zulaikha mlangoni, ghafla wamekutana katika ule mlango wa mwisho. Kule kukutana tu kulikuwa kunasema kinachojiri pale, na ndio utaona kwamba hawakusubiri mzee mwenyewe aseme. Ni ile umemfumania mtu katika jambo, kabla hujamuuliza anaanza kujieleza, kwa sababu yale mazingira tayari yameshamshtaki. Kwa hivyo alipowaona ghafla na mazingira yanatafsiri tukio, mapema sana mama alianza kujitetea. Mama akasema, qalat, haraka akasema, ma jazau man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim, hakuna malipo ya atakayemtaka ahli yako mkeo uovu ila afungwe jela au apewe adhabu iumizayo. Haya ni maneno ya kujitetea kwamba hana malipo huyu aliyemtaka mke wako uovu ila afungwe jela au apewe adhabu iumizayo. Hapa ndio yale wanaosema Waarabu, dharabani fabaka sabaqani fashtaka, yani kanipiga alafu kalia yeye, alipowahi akashtaki yeye. Kwa hivyo mkosa ni yeye, lakini akajaribu kutengeneza mazingira fulani ya kupindua lile jambo kwa kumwambia yule mume kwamba mtu anemtaka mkeo uovu hana malipo mengine yoyote ila afungwe jela au apate adhabu kali. Baadhi wanasema adhabu kali maana yake ahukumiwe kunyongwa. Hivi ni katika vitimbi. Yusuf sasa akaona hii si fursa ya kunyamaza. Qal, akasema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndiye alinitaka pasina matakwa yangu, sio mimi, ni yeye. Hapa kuzungumzwa habari ya kutakana hapa, lakini kwa sababu mazingira yalikuwa na tafsiri hilo, ikabidi alizungumze wazi. Wa shahida shahidun min ahliha, akahukumu. Shahida hapa kwa maana hakama. Neno shahida katika lugha ya Kiarabu na katika matumizi ya Qur'ani linatumika kwa maana nyingi tofauti. Man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kushuhudia, sio kushuhudia kuona, bal man kana hadiran minkum. Kwa hiyo maana ya kwanza ya shahida ni kule kuhudhuria, kuwepo. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na wahudhurie adhabu yao kikundi cha waumini. Haya ni matumizi ya neno shahida katika Qur'ani kwa maana ya kuhudhuria. Maana nyingine iliyotumika katika Qur'ani kwa maana ya ilmu, wama shahidna illa bima alimna, katika surati Yusuf kama tutakavyoona. Na maana ya tatu kwa maana ya hakama wa qada, amehukumu na kutoa maamuzi katika jambo. Kwa hiyo kuhukumu na kutoa maamuzi katika jambo ndiyo maana iliyokusudiwa katika aya hii, kwamba baada ya ule mvutano kila mmoja anajitetea, mama katoa hoja zake na Yusuf kasema, Mungu anasema wa shahida shahidun min ahliha, akahukumu hakimu mwenye kuhukumu katika watu wa yule mwanamke, maanake watu wake, katika jamii yake, katika familia yake. Baadhi wanasema ni mtoto mdogo, ilikuwa ni mtoto mdogo kabisa, mchanga, na ni katika watoto waliowahi kuzungumza katika historia ya Uislamu kwamba alitoa ushahidi. Wengine wanasema ni mtu mzima alikuwepo katika nyumba ile akatoa, sio ushahidi kwa hakika, hukumu. Hukumu yake ilikuwa vipi? Ikiwa ni mtoto au ni mtu mzima, ilikuwa hivi: in kana kamisuhu, ikiwa kanzu yake qudda min qubulin, Imepasuliwa mbele, yani upande wa mbele, fasadaqat, basi mwanamke amesema ukweli, wa huwa min alkadhibin, na yeye Yusuf ni kaka waongo. Alipokuwa akisema maneno haya, wanasema kwamba hakuwa kaiona kanzu, bali alitoa tu principle ambayo tukiapply tutajua yule mkweli na yule mwongo. Kwa hivyo akasema ikiwa kanzu yake imepasuliwa mbele, basi mwanamke kasema kweli na yeye Yusuf ni kaka waongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, na ikiwa kanzu yake imepasuliwa nyuma, fakadhabat, basi mwanamke amesema uongo, wa huwa min as-sadiqin, na yeye Yusuf ni kaka wa kweli. Sasa kilichobaki ni kuapply tu kuona nani mkweli nani mwongo. Wanasema falamma raa qamisa, pindi walipoona wote wawili kanzu yake Yusuf, qudda min duburi, imepasuliwa nyuma, qala, mume akasema yule mheshimiwa, innahu min kaidikunna, hakika hili ni katika vitimbi vyenu nyie wanawake. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Sasa neno vitimbi ambalo tumelizungumza sana na taban tutaliona sana vile vile huko mbeleni, Sheikh Sha'rawi anatoa maelezo katika swala zima la vitimbi. Anasema walkaidu kama na'lamu huwa al-ihtiyalu ala iqa'i as-su'i bi khafa'i. Maana ya kaidi ni kule kujificha kutaka kufanya jambo. Una nia ya kufanya jambo lakini kwa njia ya kujificha, jambo baya. Wa yaqumu bihi man la yamliku al-qudrata ala al-muwajaha. Mara nyingi hufanya vitimbi yule ambaye hamiliki uwezo wa kupambana moja kwa moja, ndio hufanya vitimbi. Maana hawezi kupambana moja kwa moja, kwa hivyo hufanya vitimbi ili afikie malengo yake. Wa kaidul mar'ati adhimun, na vitimbi vya mwanamke ni vikubwa. Kwa nini? Lianna dharafaha a'zam, sababu yeye ni dhaifu wa kupambana moja kwa moja, lakini kupitia vitimbi anaweza kushinda. Na tafsiri ya haya maneno katika jamii tunaona, wewe shindana naye katika mengine, lakini akiamua kuyasambaza maneno akayapamba akayatengeneza akakushinda, anaweza zaidi kuliko wewe. Sasa huyo alisema inna kaidakunna adhimun. Baadhi anasema Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani ni dhaifu. Lakini hapa tunaambia inna kaidakunna adhim. Allahu a'lam, ni katika maskhara ya kuonesha kwamba kamzidi shetani, lakini ukweli ni kwamba haya yalikuwa ni maneno ya yule mume yule, anamwambia mke, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Sasa kilichotokea baada ya kuwa ukweli ushabainika, mzee mwenyewe mwenye nyumba akaona ayamalize mara moja, mtu mzima tena, akamwambia Yusuf, Yusuf, a'rid an hadha, yaachilie mbali haya, achana naye. Kisha elewa ukweli. Kisha akamwelekea mkewe akamwambia, wastaghfiri lidhanbik innaki kunti min al-khati'in, wewe omba msamaha kwa kosa lako, hakika wewe ulikuwa miongoni mwa waliofanya makosa. Baadhi ya mufasirina wanasema maana ya maneno haya ni kwamba jambo hili liishie hapa, lisiende nje, kwa maana ya kwamba likitoka nje si aibu kwa mwanamke tu, aibu vile vile kwa mume. Kwa hiyo yeye akaaibika vile vile. Kwa hiyo a'rid an hadha, a'rid an hadha, liache, si jambo tena la kutoa nje tu, yaishie hapa. Na maneno haya yanaashiria kwamba hakuonyesha ile ghera na chuki ya hali ya juu. Kamueleza mke aombe msamaha, sio? Pia hapa kuna maelezo yanaelezwa na mufasiri.
Kwamba imma huyu bwana alikuwa ni sampuli ya wale watu wachafu kimaadili wasiojali tukio kama lile si kubwa kwake. Mara nyingine mtu kuwa mchafu kiasi kwamba akifanya mkewe hakufanya kubwa sana, kwa sababu yeye kishaogelea machafu hayo kashayazoea. Kuna watu sampuli hiyo, sio? Si kitu kizito kwake. Kwa hivyo hakusikia ile ghira kiasi hicho. Omba msamaha, yamekwisha, yamekwisha. Lakini wengine wanasema kwamba hii ina maana kwamba mama yule alikuwa na fatwa, ana nafasi katika nyumba ile, mume yule alikuwa hana kauli kiasi hicho. Yaani alikuwa katika nyumba ni mama mzito, mume anamsikiliza. Katika hali kama hiyo ilikuwa ni maslahi kwake kuyamaliza tu katika hali ya kawaida, na wala si kuingia katika mapambano na mke. Hizi ni maana mbili zinazoelezwa, japokuwa maana ya kwanza inatiwa nguvu zaidi kwamba ni nyumba ambayo haikuwa na maadili, kwa hivyo hakuhisi chochote kile. Ni ile sampuli ya mtu anaisikia mkewe kafanya machafu yote, bado anamrejesha, wanaendelea na maisha. Si wako kwa sampuli hiyo, sio? Wametengana, kaenda kasikia anaingia baa, anafanya kila uchafu, mwisho anamrejesha nyumbani, wanaishi. Hatusemi ni haramu Kiislamu, lakini inahitajia nafsi ya aina fulani, sio? Si kila mmoja anaweza kustahamili mambo haya, hasa ikiwa yeye hakuwahi kuingia katika machafu, litakuwa si jambo la kawaida kwake. Ningependelea leo tukomee hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.